Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumchana makavu mzee mzima Diamond na kutoboa siri juu haya ambayo amekuwa akiendelea tokea Diamond aachie video remix ya Komasava akimshirikisha msanii kutoka Marekani julikana kwa jina la Jason Derulo. Sasa siku ya juzi Diamond bana aliachia video remix ya Komasava pamoja na Jason Derulo, na ilionekana kwamba Mange Kimambi alizungumza mengi sana tokea Diamond aachie video, kwa sababu baada ya Diamond kuachia video alizungumza mambo mengi sana kwa mitandao ya kijamii na kuweka wazi bei ambayo ametumia kushuti video ya Komasava Remix akimshirikisha mzee mzima Jason Derulo. Na Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akifeki maisha, Diamond amekuwa akipandisha dau, kwa maana kwamba kila nyimbo ambazo anakuwa akishuti basi huwa anataja bei ya juu zaidi kuliko nyimbo yenyewe bei iliyotumia. Kwa hiyo kitu ambacho alikizungumza Mange Kimambi ni kuwasanua watu kusema kwamba Diamond bwana hii nyimbo ameipa ukubwa tu, lakini huo ukubwa hii nyimbo hauna hata kidogo, sababu ukiangalia vizuri kwenye hii video ya bwana mkubwa Diamond inaonekana kwamba Diamond bwana ameshuti kweli kwenye mataifa tofauti tofauti kama matatu hivi, lakini mataifa hayo ambayo Diamond ameshuti imeonekana kwamba hizo location ni maeneo ya bei rahisi. Kwa hiyo Diamond amekuwa akiwadanganya watu kwamba haya maeneo ambayo ameshuti humu ndani, hizi location ambazo zinaonekana humu ndani kwenye hii video yake ya Komasava imeonekana kwamba ni maeneo ya bei kubwa sana, ihali ya kuwa Mange Kimambi anapafahamu hapa ambapo Diamond ameshutia, na maeneo yote ambayo Diamond ameyatumia kushuti kwenye hii video yake imeonekana kwamba Diamond ameenda kushuti kwenye maeneo ya bei rahisi. Kwa hiyo hiki ambacho anakuwa kijinadi kwa mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kama vile anajizidishia hivi, kwa maana kwamba anajipa ukubwa ambao hauna, kwa maana kwamba hii video haina ukubwa huo ambao Diamond amekuwa akiupa. Na siku ya jana Diamond aliweka wazi kusema kwamba hii video bwana ameshuti kwa dola 195,000 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi milioni 500 za Kitanzania, ni kama bilioni 1 hivi kasoro. Ni hali ambayo Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba ni kitu ambacho kama vile sio cha kweli, Diamond ameamua kuwadanganya tu watu. Kweli ni kwamba hii video bana haina ukubwa huo. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini Mange Kimambi alifika mbali zaidi kusema kwamba Diamond hana pesa ya kumlipa Jason Derulo. Kwa hiyo Jason Derulo imekuwa tu kutengeneza mazingira ya kumsaidia tu Diamond kwa kile ambacho kinaonekana kwamba Diamond anapambana sana, lakini kweli ni kwamba Diamond hana hela ya kumlipa Jason Derulo. Kwa hiyo Jason Derulo bana amejitolea tu. Kwa hiyo Mange Kimambi bana aliamua tu kuzungumza haya ili kutoa kile ambacho Diamond amekizungumza, kuonekana kwamba hii nyimbo ameipa ukubwa, hali ya kuwa hii nyimbo haina ukubwa huu ambao Diamond ametoa kwenye mitandao hiyo ya kijamii tokea siku ya jana. Azungumze kuweka wazi kusema kwamba bei ya video hii ambayo ameshutia ni zaidi ya shilingi milioni 500, na Mange Kimambi kusema kwamba sio kweli bwana, hii video haina thamani ya shilingi milioni 500 kama Diamond alivyozungumza. Lakini Mange Kimambi bwana siku ya leo amefika mbali zaidi kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hii video bana tokea Diamond aitoe inakaribia siku ya pili leo, lakini video hii bana imekuwa ikitembea kweli kweli kiasi kwamba hakuna mtu ambaye alitarajia kama Diamond angeweza kuachia video na ikatembea namna hii. Kitu ambacho kinaendelea hivi sasa YouTube kwamba ngoma ya Diamond ambayo ameiachia na mzee mzima Jason Derulo hivi sasa bana inakaribia kufikisha viewers milioni 3 ndani ya siku mbili tu. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana, na kiukweli amevunja rekodi ambazo hazikuwahi kuvunjwa na baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Diamond siku ya leo kimemnyanyua tena Mange Kimambi. Diamond alizungumza kusema kwamba video yake inatembea na wale wote ambao walikuwa hawajaachia video aliwatahadharisha, lakini waliamua kuachia video wakati wa Diamond, na ndio maana wamekuwa wakiteseka hivi sasa. Mfano mzuri mzee mzima Marioo bwana. Marioo siku ya juzi aliachia ngoma yake ijulikana kwa jina la Hakuna Matata, na kiukweli mpaka hivi sasa Marioo amekuwa akihangaika kuitafuta viewers milioni 1 na tayari ameshatolewa kwenye One Trending na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Diamond imeonekana kwamba kama vile anaendelea kujipiga kifua kujiona kwamba yeye ndo msanii mkubwa kuliko wasanii wote hapa nchini Tanzania. Ndio maana alipoachia hii Komasava ameweza kumshusha mzee mzima Marioo, na hii ni kufuta ule udhia ambao ulikuwa ukizungumzwa kipindi fulani hivi Diamond Aliachia video na bidada hapa namzungumzia Nandy the African Princess, aliweza kumshusha mzee mzima Diamond kwenye trending kipindi kile kwenye ngoma yake ya Da ambayo alimshirikisha bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo Diamond ameamua kulipiza kile ambacho kilimkuta kutoka kwa mwanadada Nandy the African Princess, na yeye ameweza kumdrop bwana mkubwa Marioo na kuanza kujipiga kifua kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa, na alishatangaza kusema kwamba yeyote yule ambaye mwenye video ambayo anatakiwa iachie basi aiachie mapema, kwa sababu yeye akiachia Komasava hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatazama video ya msanii mwingine yoyote zaidi ya Komasava ya mzee mzima Diamond, na ndio hiki ambacho kinaonekana hivi sasa. Marioo anaendelea kuteseka huko YouTube, anaitafuta viewers milioni 1 wakati Diamond yeye anatafuta viewers milioni 3. Sasa kwa hiki ambacho kinaelezwa kwenye mitandao ya kijamii, tumemwona bidada Mange Kimambi all the way from Marekani bana, siku ya leo ameamua kufunguka juu ya haya ambayo anaendelea na kusema kwamba Diamond bana amekuwa akinunua viewers, kwa hiyo asiwatishe wala asiwababaishe wale wote ambao wamekuwa wakiteseka kwa ajili ya Diamond. Ifahamike tu kwamba Diamond ananunua viewers, hana huo uwezo wa kufikisha viewers milioni 3 ndani ya siku 2. Uwezo huo hana, kwa maana kwamba hivi sasa bwana Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kujipa ule ukubwa ambao yeye hana. Kwa hiyo Marioo asiteseke na Diamond, yeye endelee kupata viewers wake au mdogo mdogo viewers wake ambao ni mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Lil, lakini kwa Diamond hii sio real viewers, bali hawa ni fake viewers. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kuwasanua wale wote ambao wamekuwa wakiteseka juu kile ambacho Diamond amekuwa akijinadi kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba hii video bwana tokea ameiachia Komasava imekuwa ikienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba ni takriban siku 2 na karibia viewers milioni 3, na Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akifake viewers, kwa maana kwamba amekuwa akinunua viewers. Lakini hili swala la Diamond kununua viewers bana sio mara ya kwanza lilikuwa likizungumzwa kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakimtuhumu sana mzee mzima Diamond kwamba amekuwa akinunua viewers ili kujipa ukubwa, kwa sababu Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo endapo kama anaachia video isipoenda inaweza kuwa dharau kwa upande wake, na ndio maana anaamua kununua viewers ili aweze kuboost ionekane kwamba kile anachokifanya kina ukubwa huo, lakini internal inaonekana kwamba haina ukweli wowote hiki ambacho amekuwa akifanya. Na Mange Kimambi kuendelea kumsisitiza Marioo aendelee tu kupambana hivyo mdogo mdogo, asikate tamaa, kwa maana kwamba Diamond hiki anachokifanya ni kushusha baadhi ya wasanii wa nchi yetu Tanzania ili aendelee kuwa namba moja, lakini anawashusha kwa vitu ambavyo vya kufeki, kwa maana kwamba angeachia video bila masuala ya kuboost viewers, sidhani kama ingeweza kukimbizana na Hakuna Matata Marioo, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya makubwa sana hapa nchini Tanzania. Ni kweli ni nyimbo ambazo zimekuwa zikitembea sana, kwa sababu ndani ya siku moja tu tena anakaribia viewers milioni 1 ambao ni real viewers, lakini kwa mzee mzima Diamond imeonekana kwamba ni fake viewers. Hiyo ni kauli ambayo ameendelea kuizungumza bidada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini mashabiki wa Diamond bwana wamemrushia maneno bidada Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa akimtuhumu sana Diamond kwa kile ambacho amekuwa akifanya, kuonekana kwamba amekuwa akifanya vitu fake, lakini kweli ni kwamba Diamond hiki ambacho anakifanya ni kitu lili, kwa sababu Diamond tumemwona mapambano ambayo amekuwa akipambana kipindi ambacho hajaachia Komasava mpaka ameachia Komasava, bado Komasava imekuwa tishio kubwa sana duniani, kuona kwamba mataifa makubwa ikiwemo Ujerumani, ikiwemo Ureno, ikiwemo Mexico, tumeona kwenye klabu mbalimbali wamekuwa wakiposti wakidensi hizi nyimbo za mzee wa Diamond. Nyimbo za Diamond zimekuwa zikipigwa kwenye klabu mbalimbali. Kwa hiyo kweli ni kwamba Diamond Platnumz bwana hiki ambacho anakifanya anastahili kupewa maua yake, kwa sababu kwa hapa ambapo amefikia hakuna msanii yeyote ambaye anaweza kufikia hapa ambapo amefika mzee wa Diamond. Hiyo ni kauli ya mashabiki wa Diamond kujaribu kumzungumzia Mange Kimambi kwa kile ambacho anakifanya kwa Diamond ili kujipatia umaarufu. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo amezungumza Mange Kimambi kuhusu Diamond kununua viewers? Unaamini kwamba kweli Diamond ananunua viewers au hawa ni real viewers kulingana na Diamond venye anavyoipambania nyimbo yake? Drop ya comment hapo chini up to next video. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.